Mifugo. Nianze tu kwa kuwashukuru Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wao mzuri na namna ambao wamejipanga kuhakikisha yale ambayo wamekusudia kwa maslahi mapana ya wananchi yanatimia. Mwenyezi Mungu awape nguvu ili muendelee kuitumikia vizuri wizara hiyo. Na mambo mawili kabla sijaanza kuchangia. La kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kunipa majosho. Umenipa majosho 7 kwenye kata 7 kwenye bajeti ya mwaka uliopita: Bukwe, Kigunga, Kinyenche, Nyamagaro, Kitembe, Nyahongo na Milale. Pamoja na kunipa majosho haya, niseme tu Mheshimiwa Waziri, hitaji langu lilikuwa ni zaidi ya hii, kwa sababu shughuli kubwa ya kiuchumi ndani ya wilaya yangu ukiacha kilimo, shughuli ya pili ni uvuvi. Kwa hiyo ningetamani sana uvuvi, ya tatu ni mifugo. Kwa hiyo ningetamani sana kata zifuatazo: kata ya Baraki, Kinyenche, Komuge, Rabo, Nyaburongo, Ikoma, Kisumwa, Kirogo, Loche na Nyaburongo uziingize kwenye mpango. Nitakuandikia vizuri ili angalau tuone namna gani nawasaidia kwa mwaka wa bajeti unakuja. Pamoja na kunipa fedha hizi za majosho, Mheshimiwa Waziri, nikwambie kwamba mpaka sasa hazijaanza kufanya kazi. Sina imani kama wataalamu wanakuambia. Na hazijaanza kufanya kazi kule vijijini kwa sababu ya namna mlivyozitengenezea utaratibu wa utekelezaji wake. Haya ndio tumekuwa tukisema hapa, fedha mnapeleka vizuri lakini utekelezaji wake unakuwa mgumu sana. Mmewaambia watafute halmashauri, tafute mkandarasi, inampata mkandarasi. Josho moja imetenga milioni 18. Mkandarasi anatakiwa afanye kwa kiwango kidogo kidogo, ana right certificate, halmashauri inaleta kwenu wizara, wizara mnaanza kuandaa malipo mpaka uende kumlipa mkandarasi, imechukua muda mrefu. Wamegoma kutekeleza hili. Kwa hiyo niwaombe ule utaratibu ubadilike, pelekeni fedha kwenye halmashauri kama ambavyo Wizara ya Afya na wizara zingine zinapeleka fedha, zipelekeni kule. Hatuwezi kwa niombe mu review, wapelekeeni wao wapange namna ujenzi wa haya mashosho. Lakini la pili, kuna program mmepeleka ya heleni, kuvalisha heleni kwenye masikio ya ng'ombe. Sina shida na utekelezaji wake, lakini bei mlioweka kwa wananchi wa kawaida 1750 ni kubwa sana. Niwaombe sana mu review hii ili angalau wananchi wote waweze kupata. La tatu ambao ni muhimu sana, Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikisema mpaka wa Kirongwe ambao unatuunganisha kati ya Kenya na Tanzania zaidi ya kilomita 60 ndani ya mpaka ule, kwa maana ukitoka Bukura kule Roche unakwenda mpaka Tarime vijijini, lile eneo liko wazi. Ukimuuliza leo afisa mifugo leo, mpigie simu, atakwambia kwa siku moja ng'ombe wanaopita bila kulipa ushuru sio chini ya 300 mpaka 500. Wanapita, wanavuka, wanakwenda. Hakuna mnada wowote na hakuna afisa mifugo yeyote anayesimama, na hata akisimama eneo la kilomita zaidi ya 60 anasimama wapi ili ambapo anaweza kutengeneza control? Tukaleta ushauri hapa kwa eneo kubwa kama hili muweke mnada wa pili ili angalau mnada ule uweze kuregulate na kusimamia mapato yenu mnayopoteza. Nilikuwa napiga hesabu hapa Mheshimiwa Waziri, kwa mwaka fedha mnayopoteza kama wanapita ng'ombe 300, ushuru mtakuwa mkate 25,000 kwa ng'ombe. Maana yake kwa mwaka mzima nyinyi wizara mmekubali na mmeridhia kupoteza zaidi ya bilioni 2 na kitu kwa kila mwaka, ambapo fedha mngeweza kuikusanya kwa kujenga soko la milioni 200, milioni 300. Kwa mimi niombe sana Mheshimiwa Waziri, hii ichukulie very serious. Mnaweza mkawa mnakuja mnasema serikali haina fedha, lakini pale fedha inapotea hadharani. Niombe sana, na hili nje ya kujenga soko, mwende mkareview bei ya ng'ombe hiyo mnayofanya 25,000 kwa mfugo mmoja. Wale wananchi wanalalamika. Unajua ukitaka kuchukua fedha, tengeneza friendship, tengeneza mahusiano kati ya wewe na yule unayechukua kwake. 25 kwa mfugo ni kubwa. Mtu ana ng'ombe zaidi ya 500, 600, atatafuta mbinu tu za kuwakwepa ili asichukue ile fedha. Kaeni nao muone namna ya kuzungumza, mtengeneze friendship ili waweze kulipa hii kodi ya serikali. Baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Waziri, mimi niende sasa kuchangia kwenye Wizara ya Uvuvi. Niseme tu kabisa Mheshimiwa Waziri, kiukweli tunashindwa namna ya kukamata wewe. Na kwa sababu waziri wa fedha yupo, tumegundua namna ambavyo hatujawa serious sana kwenye sekta ya uvuvi. Na hii ndio inatukost leo. Kenya ambao asilimia ndogo sana ya maji ya Ziwa Victoria na asilimia 5 mpaka asilimia 6 imeingia kwao. Lakini wao wana export sangara nyingi kuliko sisi Tanzania. Rorya peke yake mimi mzunguko wa maji ndani ya wilaya nimezungukwa na maji zaidi ya asilimia 76. Yaani Kenya wana asilimia 5 lakini wana export sangara nyingi kuliko mimi niliyozungukwa na maji asilimia 76. Hatujawahi kujiuliza ni kwa nini. Uganda wale nao leo Mheshimiwa mbunge akawa anachangia hapa asubuhi. Wao wameamua, wameona wako serious kwenye uvuvi, wameona namna ambavyo samaki wanavyoendelea kukosekana haramu 2015 2016. Ni nini tumeachieve? Kwa sababu lengo lilikuwa ni kuwanusuru sangara wasiendelee kuisha ziwani. Mbona sangara hawaongezeki, badala yake wanapungua? Serikali, Mheshimiwa Waziri, umesipofanya hujatuambia sasa nini program inayosababisha sangara hawaongezeki pamoja na kudhibiti na kuwa wakali kwenye uvuvi haramu. Ni kwa nini? Kwa sababu hatujaamua kuwa serious. Leo wavuvi wangu ndani ya wilaya yangu ya Rorya, mimi waziri nimekuwa nikikwambia sana, nje ya seriousness, wale maskini ya Mungu anapanda ziwani, anakaa zaidi ya siku 4 siku 5, anatafuta samaki.
Anakuwa ameingia gharama zote kuwapeleka wale wavuvi, kununua mashine, chakula na kitu kingine. Akimaliza uvuvi anashuka chini, anakamatwa na watu wanaitwa mama yao. Sijui kama Mheshimiwa Waziri unaifahamu hii. Kuna watu wanaitwa mama yao, hawana utofauti na wana panyarodi wa Dar es Salaam. Wanawapiga, wanawanyang'anya hizi mali zao, wanawanyang'anya samaki, wavuvi wanarudi bila kitu. Wanalia. Kuna watu Mheshimiwa Waziri wamefilisika. Kuna watu kule wametumia mikopo yao, wamekopa kwa ajili ya kuinvest kwenye uvuvi, hawaeleweki. Kuna watu wamehama. Leo ukienda Sota pale Shirati, uvuvi mitumbwi ilikuwa zaidi ya 200 mpaka 300, wamekimbia, kuna mitumbwi 20 tu. Mheshimiwa Naibu Waziri, nafikiri unalifahamu. Niombe kwenye hili Mheshimiwa Waziri, Waziri wa Mifugo, Waziri wa Ulinzi, Waziri wa Mambo ya Ndani na wote ambao wanahusika katika pandikizi hili, niwaombe muingilie kati, muone namna ya kuwasaidia wavuvi wetu. Wenzetu ukienda Kenya na Uganda, kila leo kule ziwani wanalinda. Wako serious, wanalinda rasilimali, wanalinda. Na hawa ndio ukiwauliza wale wavuvi utasikia tumepigwa na Waganda, tumepigwa na Wakenya. Wanataja hadharani. Lakini serikali hatujaona seriousness wa kuwasaidia wale wavuvi. Sasa kama tunasema tuko serious kusaidia sekta ya uvuvi, tunaisaidiaje kama watu wanafilisiwa, kama watu wanaondoka, wakija huko wanakamatwa na kanuni za uvuvi haramu? Hatuwezi kuwasaidia. Niombe sana Mheshimiwa Waziri kwenye hili, tutafute namna ambayo tunaweza tukawasikiliza wale wavuvi na namna ya kuwasaidia wale wavuvi. Lakini la tatu kwenye hilo, tunazungumza kwamba tuko tayari kuboresha na kuimarisha ulinzi kule ziwani. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, utakubaliana na mimi katika mali ambayo hailindwi ni samaki. Leo ukienda kwenye madini tumeweka walinzi kule wanalinda. Ukienda pale Tanzanite inalindwa, Mennonite. Ukienda kwenye sekta nyingine zozote zile ambazo zinazalisha maliasili zinalindwa. Ukienda kwenye TANAPA wanalinda. Lakini leo nyinyi ni mashahidi, ukienda ziwani hakuna ulinzi wowote unaolinda mali ghafi tunaozalisha ziwani ili siweze kusafirishwa haramu kwenda nje ya nchi. Hakuna. Nilikuwa naangalia kwenye hotuba yako unasema operations zilifanyika mara tatu. Wenzetu kule Kenya na Uganda brother hawafanyi operation, wako ziwani wamepiga kambi, wanahakikisha wanachokichuma kinarudi ndani ya nchi yao, wanakizalisha, wanakipeleka nje. Sisi tunafanya operation mara tatu, na operation nyingi mnazozifanya ni za kushughulika na hawa wavuvi haramu peke yake. Hamshughuliki na malighafi ambayo inatolewa, wenzetu wanakuja wanachukua ndani ya Tanzania wanapeleka nje. Hakuna ulinzi kule ndani, hakuna. Sasa mimi niombe, lazima tubuni, tutafute namna ambayo itaimarisha ulinzi kwenye malighafi zetu tunazozalisha ndani ya nchi. Tudhibiti wale ambao wanakuja kwetu wanachukua samaki wanapeleka nje. Mtawapa wengine sifa ya kuonekana wana export zaidi kwenda nje ya nchi kuliko sisi. Leo tunazungumza kanda ya ziwa, zaidi ya 75% ya product earning, ile earning ambayo tunaipata sisi kama mapato ya nje inatoka kanda ya ziwa. Lakini wale ndio kila siku mnasikia wanalia, wanapigwa, wananyang'anywa nyavu zao, hawana vitendea kazi. Vizimba hivi unazungumza Mheshimiwa Waziri, vinazungumzwa kwenye karatasi. Kule ukienda vizimba halisia hakuna. Namna gani tunawasaidia wale wananchi wa kanda ya ziwa? Mkoa wa Mara, nje ya kilimo, shughuli kubwa ya kiuchumi kwenye mkoa ule ni uvuvi. Sisi tunatamani tuone namna gani mmejipanga wizara kusaidia kwenye sekta ya uvuvi mkoa ule wa Mara. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye hivi vizimba ambavyo vimesema tunapitisha kwenye bajeti yako leo, hakikisha angalau 60% mpaka 70% inakwenda kule kuwasaidia wananchi wetu, kwa sababu vinginevyo mtaendelea kutegemea uvuvi wa baharini, uvuvi wa kwenye maziwa, lakini hauko productive. Kule wanaokwenda maskini ya Mungu, mnajua namna ambavyo wanakutana na zile changamoto. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tuone namna ya kuwasaidia hawa.
Asante, asante Mheshimiwa Jafari, asante. Kengele ya pili, asante.
Nashukuru sana Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Manyanya, jiandae. Mheshimiwa Florent Kyombo.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.